Ah,
Yaani imekamilika, iko vizuri.
ya, tunajitahidi kiasi chake kuhakikisha kwamba
Hongereni kwa kweli. Tuwape hongera.
Niambie. Tayari? Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ommy Kids TV? Leo tuko hospitali ya Benjamin Mkapa ndani ya Dodoma, hospitali kubwa kweli kweli. Na leo tunakuletea baadhi ya vitu muhimu sana katika hospitali hii ambavyo vinapatikana. Loyo, huduma ya Loyo Clinic inapatikana hapa mazingira hapa. Kama unavyoona niko na kaka hapa. Bwana, mambo vipi?
Ya, salama kwema, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Kwa majina nakuita nani?
Naitwa Frank Matayo au Mr. Niulize Nikusaidie.
Mr. Niulize.
Yes.
Bwana, hongera sana. Kazi yako hasa kubwa ni nini na hili bango lako?
Asante sana. Kazi yangu kubwa sana ni kuhakikisha kila mwananchi au mteja anapokuja kupata huduma hapa asihangaike kuzunguka muda mwingi kupoteza muda wake. Moja kwa moja anapofika kwenye mapokezi yetu, moja kwa moja anakutana na nembo "Niulize Nikusaidie". Kwa anapokutana anaona kabisa huyu ni mtu sahihi, anakuja direct kuniuliza na mimi namsaidia kupata huduma kwa haraka ili aendelee na madaktari wake.
Bwana Mr. Frank, hongera sana kwa kazi nzuri na ubunifu mkubwa.
Asante sana. Asante sana.
Asante, piga kazi baba. Sifa zako nazo na nimezisikia.
Asante sana.
Na imani kabisa hizi zitafika sehemu husika kabisa, wataona juhudi zako unazozifanya.
Asante sana.
Bwana, mimi naitwa Ommy Kids na karibu sana kujionea mambo mbalimbali katika hospitali hii. Bado tunaendelea na ziara.
Nje ya nchi. Sasa tuliweka hii kutegemeana na mahitaji ya wananchi wenyewe. Tulichukua maoni yao kupitia njia zetu mbalimbali. Tuna makundi ya WhatsApp, tuna suggestion box ziko sehemu mbalimbali. Walisuggest kwamba kwa msongamano huu wa watu mnaonaje mkianzisha huduma hii na hii, kwa sababu kuna wananchi wengine, viongozi na nini, wafanyabiashara wakubwa hawapendi kuja kukaa muda mrefu kwa ajili ya kupata huduma.
Sahihi.
Kwa hiyo walipendekeza hivyo, tukaona tuanzishe hii kliniki. Sasa hii kliniki inatoa huduma mbalimbali kutegemeana na changamoto ya mwananchi alionayo. Utaratibu wetu wa huduma, tunapokea wananchi wote wanaotumia kadi za bima na other insurances au bima nyingine tofauti na bima hii ya kawaida. Kuna wananchi ambao wanatumia cash, kwa maana wanachangia matibabu. Kwa hiyo ukija hapa, utaratibu ambao tuko nao kwa mwananchi ambaye ni cash, kwa maana yake hatumii bima, atatoa shilingi 70,000. Hiyo ni fedha kwa ajili ya kumwona daktari kama inavyofanyika sehemu nyingine kule. Kwa hiyo sisi ni shilingi 70,000, utaonwa, huduma zitaendelea katika bei ambayo ni ya kawaida kama wananchi wengine ambao wanapita kliniki za kawaida kule wanavyohudumiwa. Ukiwa unatumia bima utachangia shilingi 45,000 kwa bima ambayo ni standard ya kawaida. Kwa hiyo utachangia shilingi 45,000, ile inayobaki 35 ngapi? 25 kufikia ngapi? 70. Itachangiwa na nini? Na bima yako. Kwa hiyo wewe utatoa 45 keshi, huduma nyingine vipimo si na nini, dawa itatumika bima yako. Ndio kinachoendelea hicho. Kwa wale ambao wanatumia bima ambazo ni option 1, let's say kuna NMB, CRDB, BOT, WCF na bima nyingine ambazo ni kubwa, option 1, TANAPA, C, TFS, wote wale bima zao zina cover huduma zote. Kwa hiyo ukija hapa kuna free wifi, ni moja benefit ya kuja hapa. Kuna wifi ya bure, kuna waiting lounge kama hii hapa. Sijajua kama kuna mtu anaweza akaja kiongozi mkubwa, si ndio? Au mfanyabiashara mkubwa ambaye angehitaji kupumzika kabla hajaona na daktari. Kwa hiyo tuna mhifadhi hapa. Kwa atakaa hapa, kuna TV, kuna sehemu ya kahawa ile pale, friji, maji hapo, sawa? Atakaa hapa ndani, ingia piga picha. Atakaa hapa ndani huku akimsubiri nani? Daktari. Sasa muda wa operation ya hii kliniki. Hii kliniki inaanza kazi kuanzia saa 11 asubuhi. Mwanzo kwa trend ya watu wenyewe sasa tunaanza saa 12, lakini kawaida tunaanza saa 12 asubuhi hadi saa 4 usiku. Lakini sisi inategemeana na wateja. Kwa hiyo unaweza zisifike hiyo saa 4 usiku, tukaishia hizo saa 2 au saa 3 tukafunga kliniki. Na inafanya kazi masaa yote 24. Hatuna cha Jumapili, si Jumamosi au public day. Kwa hiyo sisi tuko muda wote, utakaojisikia kuja utatafutiwa daktari. Ukishalipa fedha yako, hata kama ni Jumamosi atakuja daktari bingwa. Sawa? Naomba kama kuna swali. Tunayo famasi yetu iko ndani hapa hapa, iko nyuma hapo. Kuna sehemu ya usajili Malipo ni hapa nyuma, unazunguka tu mlango hapa. Tumejitahidi kucentralize huduma. Maabara kuna chumba kiko pale, wanakutoa sample kwa hiyo unakaa hapa. Pia another advantage unapata escort ya muuguzi. Ndio maana unakuta wengine hawapo, hata kiongozi nadhani ameescort mgonjwa. Kwa hata kupeleka mpaka kwenye kipimo. Jinsi ya kuwatambua kule ili usikae foleni muda mrefu, tumetengeneza kadi za aina tofauti. Kwa hiyo ukienda kule wale wanazitambua kwamba huyu anatoka sehemu fulani, wanakupa kipaumbele. Sawa, hauendi kuvunja foleni uliyoikuta kule, lakini at least kuna ratio fulani ambao wanaweza kaifanya, wanaingiza mgonjwa mmoja au wawili, unaingia wewe mgonjwa mteja wa huko, kwa hiyo inaenda hivyo.
Ah, samahani niulize.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa hizi ni theater. Kuna vyumba kwa ajili ya yule ambaye anatoa figo, sawa, tunaita donor. Alafu kuna vyumba vya upasuaji kwa ajili ya mgonjwa anayepokea recipient, sawa. Alafu humu humu kuna ICU. Kwa hiyo limetengwa eneo hili maalum kwa ajili ya huduma hii ya upandikizaji wa nini?
Figo.
Wa figo. Japokuwa kuna fedha nadhani tumepata hivi karibuni kutoka Tokushukai nani Japani. Wamefadhili shilingi bilioni karibu 28 kwa ajili ya kujenga jengo maalum kwa ajili ya upandikizaji wa figo. Kwa hiyo litajengwa kule eneo la nje, sawa? Lakini kwa sasa tutaanza na hii.
Anzia.
Tuko pamoja eh? Kwa hiyo huku ni vyumba vya theater, ICU, alafu kule mbele kuna wards. Pale kuna wodi, maabara na nini, kila kitu kinafanyika mle. Sawa?
Sawa sawa.